2026 inamuhusu Mohammed Bajaber. Yes, kiungo ushambuliaji anatokea kwenye kikosi cha polisi ya kule nchini Kenya. Sasa nyota huyu amekuwa akihusishwa na klabu ya Simba. Kwa Simba wanahitaji huduma yake kwa ajili ya kuongeza ubora kwenye kikosi chao, lakini taarifa ambazo nimezipata ni kweli Simba walionyesha interest, yani walionyesha kuhitaji huduma yake, lakini wana kipindi kirefu wako kimya, yani hawaonekani kama wanaendeleza mpango wa kumchukua kiungo huyo. Sasa hatujui, labda tayari wameshabadilisha mawazo au wapo katika hatua nzuri, maybe baadaye wanaweza kurudi tena. Kwa hiyo situation iko hivyo so far, lakini mpaka sasa nimepokea DM nyingi, maswala yamekuwa mengi sana, watu wanataka kumfahamu Mohammed Bajaber. Sasa licha kwamba klabu ya Simba so far haijatuma official offer kuelekea katika klabu ya Polisi, lakini je, Mohammed Bajaber ni mchezaji wa aina gani? Ni nyota ambaye ana wasifu wa kuweza kucheza kwenye klabu ya Simba, lakini je, ni mchezaji ambaye kiufundi anaweza kuwa na msaada mkubwa ndani ya Simba? Basi tukamwangalia Mohammed Bajaber. Bwana Mohammed Bajaber, kwanza awali ya yote ni mchezaji fulani hivi, ukimwangalia muonekano wake unaona kama Mwarabu hivi, lakini kimsingi ana asili ya Uhindi. Huyu ni Mkenya lakini ana asili ya Uhindi. Ni miongoni mwa talents ambazo zipo ndani ya Kenya kwa wakati huu. Wale ambao wana make headline kuwa wana kiwango kizuri ni pamoja na Mohammed Bajaber. Sasa huyu ametokea Nairobi, Kenya, lakini kimsingi ni miongoni mwa nyota ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika kikosi cha polisi, kwa maana ya Polisi Kenya, mpaka wanabeba ubingwa wa ligi kuu ya Kenya kwenye kampeni ya msimu uliopita. Basi miongoni mwa bidhaa ambazo zilichagiza ubingwa huu ni pamoja na Mohammed Bajaber. Huyu sehemu ambayo ilimkuza ni Starfield Academy ambayo iko pale pale Nairobi, Kenya. Ni miongoni mwa academy kubwa tu, na alitokea pale baadaye akapata nafasi ya kwenda kufanya majaribio nchini Denmark kwenye kikosi cha Midtjylland. Ni miongoni mwa klabu kubwa ndani ya Denmark na Ulaya. I mean, ndani ya Denmark kimsingi ni miongoni mwa klabu kubwa Midtjylland, na wamekuwa wakisajili nyota wengi kutoka Afrika. Na Afrika limekuwa chimbo lao la kuamini talents ambazo ziko huku. Mohammed Bajaber ilimwangukia nafasi hiyo 2021, alikwenda kufanya majaribio huko Midtjylland, lakini mambo hayakwenda vizuri, akawa amerejea tena nyumbani. Baada ya kurejea nyumbani akatolewa kwa mkopo kwa mara ya kwanza kutoka kwenye akademi yake na kwenda kuchezea ligi kuu. Alienda kujiunga na kikosi cha Nairobi City Stars. Alipofika Nairobi City Stars alianza kwa mkopo, baadaye akawa amenunuliwa kabisa, akawa mchezaji halali wa Nairobi City Stars. Hawa jina la utani wanaitwa Simba wa Nairobi. Baada ya hapo amecheza kwenye performance ya kuridhisha tu kwenye season ya 2023-24. Alifunga jumla ya magoli 6. Kumbuka kwamba huyu ni kiungo wa ushambuliaji anayetokea pembeni, lugha rahisi winga. Kwa hiyo alifunga mabao 6 na baadaye katika msimu uliomalizika, msimu mwaka 2024 2025, alicheza nusu ya msimu kwenye kikosi cha Simba wa Nairobi, ya Nairobi City Stars, na alifunga jumla ya mabao 4. Performance nzuri ambayo ameonyesha, akapata kuchukuliwa na kikosi cha Polisi Kenya. Walihitaji huduma yake kwenda kuongeza nguvu kwa kocha Etienne Ndayiragije, na alipompeleka kwenye kikosi cha Polisi Kenya akaenda kufunga jumla ya mabao 5 ambayo kwa namna moja au nyingine yamechangia kwa timu ya Polisi Kenya kubeba ubingwa wa ligi kuu ya Kenya, FKF Premier League. So kwa Mohammed Bajaber mpaka anafika Polisi, huo ndo wasifu wake. Hautishi sana wasifu wake, lakini ndo uko hivyo. Sasa Mohammed Bajaber, nyota huyu aliingia kwenye headline kubwa na kuwa gumzo ndani ya Kenya mara baada ya kufunga goli katika mchezo wa timu ya taifa ya Kenya, yani Harambee Stars Kenya dhidi ya Scorpion Gambia. Ilikuwa ni mchezo wa World Cup qualifiers ambao ulifanyika kule nchini Ivory Coast, uwanja wa Alassane Ouattara. Katika sare ya mabao 3-3, huyu alipiga bonge moja la bao ambalo lilitrend almost all Africa. Ilitembea watu wakawa wanaliangalia kutokana na uhodari ambao Ameutumia Mohammed Bajaber katika kufunga aina ile ya goli. Na of course Mohammed Bajaber hata magoli yake hayo 10 amini 9 ambayo ameyafunga katika msimu uliopita wa ligi kuu ya Kenya ni miongoni mwa magoli mazuri. Lakini kinara upachikaji mabao alifunga mabao 16 katika ligi hiyo ya Kenya. Sasa Mohammed Bajaber nafasi yake kwenye kikosi cha taifa, amini cha Harambee Stars, timu ya taifa ya Kenya, ipo katika zile mechi za kufuzu kombe la dunia. Benni McCarthy, nyota ambao aliwakusanya kutoka ndani ya Kenya, alichukua nyota watano tu. Yes, lakini katika watano hao Mohammed Bajaber alikuwepo. Lakini katika kikosi cha CHAN Mohammed Bajaber ni mchezaji ambaye anaanza kwenye kikosi cha kwanza. Kule anapata changamoto ya kuanza kwenye ile ya jumla, lakini ya CHAN huwa anaanza, na kimsingi tutamuona vizuri zaidi katika fainali za CHAN. Kwa wale ambao walikuwa wanaangalia ligi kuu ya Kenya ambayo ilikuwa inaonyeshwa kupitia Azam TV, itakuwa amenufaika kujua ni mchezaji wa aina gani. Lakini kwa wale ambao wanamsubiri kwenye CHAN, pia ni michuano ambayo tutakuja kumuona kwa ukaribu zaidi. Sasa mbali na hapo, nafasi yake ndani ya Simba iko vipi? Honestly, kwa of course tumeona ligi ya Kenya, tumeona nguvu yake. Leo hii ligi ya Kenya kimsingi Azam TV sasa hivi tunakuja kuipandisha thamani, kuipandisha mvuto, lakini kimsingi talents nyingi zilikuwa hazikai ndani ya Kenya, watakwenda kutafuta malisho sehemu nyingine. Miongoni mwa talents kubwa ni Austin Odhiambo ambaye msimu ule wa nyuma 2022 23 23 24 alikuwa most valuable player, lakini alishindwa kupata timu sehemu nyingine kwa sababu watu walikuwa kama wamepoteza matumaini hivi na ligi ya Kenya. Mohammed Bajaber ni mchezaji mzuri, lakini daraja la Simba sioni kama mchezaji huyu anaweza kwenda kukaa kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Of course anaweza kusajiliwa, na kwa kuwa umri wake ni mdogo wa miaka 22, ana nafasi ya kukua zaidi akiwa ndani ya viunga vya Simba Sports. Kwa hiyo kwa muda fulani anaweza kuja kuchallenge kwenye kikosi cha kwanza, lakini kwa sasa kwa daraja lake ambalo yuko nalo, ukiangalia na quality ambazo Simba wako nazo na nyingine hizi ambazo tayari zinahusishwa, unaona kabisa kwamba ni nyota ambaye anahitaji muda. Huwezi kumkatia tamaa useme kwamba hawezi kucheza Simba moja kwa moja. Hapana, hiyo hatuna kwenye football. Positive comment kwenye football kwamba atahitaji muda ili aweze kubadilika na kuongeza ubora wake ili aweze kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Sasa mara nyingi klabu zetu kuvumilia international mchezaji wa kimataifa kwa muda huo ili aweze kuingia kwenye kikosi kwa baadaye, yani kumpa subra, inakuwa sio kazi rahisi, inabidi kuwe na mioyo migumu kweli kweli. So Mohammed Bajaber kuhitajika na Simba. Simba kweli walio kuonesha interest ya kuhitaji huduma yake, lakini bado Simba hawajarudi tena ndani ya Kenya Police kwa ajili ya kwenda kuangalia uwezekano wa kwenda kuikamilisha hii deal, kwa sababu huyu bado ana mkataba na kikosi cha polisi ya Kenya inayonolewa na Etienne Ndayiragije. Kwa hiyo huu ndo wasifu wake ambao nimejaribu kuonesha hapa, lakini kiuchezaji technically yuko vipi? Ni mchezaji ambaye anatokea pembeni, winger, of course ana uwezo mkubwa wa dribbling, uwezo wa kumaliza wapinzani wawili watatu akitokea pembeni. Uwezo wake mkubwa pia ni kucave, ana daraja la kuridhisha la kucave mipira. Hivyo kwa umri wake, licha hayo yote ambayo nimeongea, lakini bado kuna quality ambayo Simba wameimit kwa nyota wao. Unaona huyu ni bado kidogo, na hata Wakenya wenyewe wanaangalia hii story, wanaamini kwamba Mohammed Bajaber kama atachukuliwa na Simba basi apewe muda ili aweze kuja kuthibitisha ubora wake. So situation iko hivyo. Kwa mtazamo wako, kwa wasifu huu ambao nimeutoa hapa na mazingira ambayo nimeyatoa hapa, unahisi anastahili huyu kucheza kwenye kikosi cha Simba au unaona bado?